Hii ni habari kubwa kutokea nchini Marekani, tukimzungumzia KG TELVO, msanii kutoka pande za Iowa. Msanii King TELVO amezidi kuwachukiza mashabiki zake kwa kuchukua muda mrefu kutoa ngoma, na hiyo imepelekea baadhi ya mashabiki zake kutoa comment kwamba King TELVO kwa nini anachukua muda mrefu sana kutoa ngoma. Na tukipitia kwenye akaunti yake ya YouTube channel, ni miezi 6 sasa imepita tangu aachie EP yake iliyoitwa kwa jina la The Return of KG TELVO. Kama unavyoona hapo kwenye skrini yako mpenzi mtazamaji, ilikuwa inaitwa The Return of King TELVO.
Mwenzako no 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 utaniua. Mwenzako no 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 waniua. Nipe kwa chini kwa chini.
Na hiyo ni ngoma kati ya ngoma ambazo zipo kwenye IP ya King TELVO. Kwa mashabiki wanazidi kujiuliza kwa nini amekaa kimya, na unavyojua King TELVO ni msanii mmoja mkubwa sana ambaye ana mashabiki wengi nchini Marekani, wanaoimba kwa lugha ya Kiswahili. Yes, King TELVO ni msanii mmoja mkubwa sana na watu wanampenda sana na ana mashabiki wengi, ana nyomi la watu, ila watu wenyewe wame disappointed kwa nini msanii wao anachelewa kutoa ngoma. Na wewe unanisikiliza, nini maoni yako kuhusiana na King TELVO? Unamshauri nini? Arudi kwenye game au vipi? Kwa taarifa zaidi subscribe kwenye channel yangu ya Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Chao.
Kabisa.